Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mbunge wa Rombo kupitia Chadema Joseph Selasini amewalalamikia baadhi ya viongozi wa serikali wakiwemo wakuu wa mikoa na wilaya kufanya vitendo anavyoviita vya ovyo kwa wananchi. Akiuliza swali bungeni, Selasini amesema anatambua juhudi mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali katika kutatua tatizo hilo. Hata hivyo, amesema mkuu wa wilaya ya Hai amekuwa akiendelea na vitendo alivyoviita vya ovyo vya kuwakamata wawekezaji na wananchi pamoja na kushinikiza baadhi ya wanasiasa kwa kutumia askari wahame kwenye vyama vyao. Hivyo akahoji ni hatua gani zinachukuliwa na serikali kukomesha jambo hilo. Akijibu swali hilo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Suleiman Jafo amesema ni kweli awali hali ilikuwa ni mbaya kwa sababu idadi ya waliokuwa wanafanya vitendo hivyo ilikuwa ni kubwa. Jafo amesema bado kuna baadhi ya kesi wanaendelea kushughulikia na hata mambo wanayozungumza wabunge mengine yapo katika utaratibu wa kuyashughulikia.
Swala la kuchukua madaraka vibaya kwa baadhi ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa bado linaendelea nchini. Natambua juhudi za waziri wa nchi Mheshimiwa Jafo, natambua juhudi za waziri Mheshimiwa George Mkuchika na hatua mbalimbali ambazo wamechukulia baadhi ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Lakini kuna wilaya nyingine, kwa mfano wilaya ya Hai, mkuu wa wilaya bado anaendelea na vitendo vya kuwakamata hovyo wawekezaji, kukamata hovyo wananchi na kushinikiza baadhi ya wanasiasa kwa kutumia vikosi vya askari na nini wahame kwenye vyama vyao. Mkuu wa mkoa wa Iringa
Uliza swali, Mheshimiwa.
hata tulikuwa naye kwenye kikao juzi hapa, tukamwambia ajirekebishe, akatoka kaenda kutwiti kwamba sasa atakwenda spidi kilomita 120 badala ya 80 alizokuwa anaenda nazo. Sasa ningependa kujua hii ni insubordination kwa serikali. Baada ya matamko yote ya mawaziri, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa ambao bado wanaendelea kuinsubordinate serikali, ni hatua zipi ambazo serikali imepanga kuchukua?
Ni kweli Mheshimiwa Mbunge, unafahamu kwamba tulipotoka mwanzo hali ilikuwa ni mbaya sana. Tulikuwa na idadi kubwa sana ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hali kadhalika wakurugenzi wa halmashauri, hasa hasa wakuu wa wilaya walikuwa wakifanya mambo yasivyo, lakini kazi kubwa inaendelea kufanyika. Tunajua kwamba sisi ndani tunafanya tathmini, hali imebadilika sasa, lakini katika tabia za binadamu tuna case by case ambayo tunazishughulikia, na hata hizo mambo ambayo unayozungumza hivi sasa mengine yako katika utaratibu wa kushughulikiwa. Kwa hiyo tuvute subira, sio kila kitu kukitangaza tu publicly, lakini kuna mambo kama serikali tunafanyia kazi, kwa sababu lengo letu ni kwamba utii wa sheria bila shuruti uweze kufanyika, lakini kufanya utaratibu, sheria na kanuni kwa viongozi wote na wananchi wote lazima tuufuate. Asante.
Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata stori mbalimbali.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.